Huu ndio mji pekee ambao una tunu nyingi sana za upendo, amani na ushirikiano. Ukifika Tanga, hata kama huna fedha utapata chakula. Ni mji wa kitwana sana. Hapa ni barabara ya 11. Mji wa kiungwana sana na una umwinyi kidogo. Mimi nimefika, nimepigwa msuli, nikavuliwa suruali. Tanga raha sana. Tupo na msemaji wa klabu iliyopata matokeo chanya mechi ya leo. Nasema ni msemaji wa washindi leo. Na maanisha msemaji wa Coastal Union anakwenda kuzungumzia mchezo kwa mambo mengi yaliyotokea. Kwanza kiongozi, hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana bwana, asante sana, tunashukuru.
Watu wa Tanga wanakujua, nataka dunia nzima ijue isikie jina lako wewe leo ni nani. Tamba na jina lako leo.
Haya bwana, mimi naitwa Miraji Wandi, msemaji wa klabu ya Coastal Union. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu yeye ndio kila kitu. Bila yeye kutupa sisi afya, kutupa uhai, tusingeweza kuwa na kushereheka hivi tunavyoshereheka leo. Ndio.
Bwana msemaji, nataka tuanze kwanza kabla mechi ya leo. Tutazungumza mechi leo kwa muda mrefu, tutakuwa na wewe karibu dakika kadhaa. Jana kulitokea vurugu kubwa sana pale katika uwanja wa Mkwakwani ambao ndio uwanja wa nyumbani kwa Coastal Union, na vurugu zile zilitokana na makomando wa klabu ya Yanga na makomando wa klabu ya Coast washindwa kuelewana lugha. Nataka utoe ufafanuzi kwa tukio lile, lilikuwa lina taswira gani? Ilikuwaje kuwaje mpaka tufani ikawa kubwa vile?
Kwanza tukio lile sisi tumelichukua na tukalitafsiri ni ushamba wa Yanga. Na niliongea na moja ya chombo cha habari jana nikasema kwamba ule ni ushamba kwa sababu football haina mambo yale. La kwanza. La pili ni kwamba Yanga wamefika mahali katika nchi hii wamejiona wao ni wakubwa sana. Na nilisema jana pia kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana. Na Yanga kama hawana hii mipango ya figisu figisu zao wanazozifanya au kuamini huu ushirikina na the way wanavyofikiria, Yanga si timu ya kusumbua. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Tatizo la Watanzania wengi ni kwamba unajua, ukisema kabla tukio halijatokea unaonekana kama unaimba au unaota ndoto za Alinacha. Lakini likishatokea ndio wanakuja kuamini. Yaani siku zote Mtanzania anaamini mpaka tukio litokee. Lakini Yanga ni timu ya kawaida sana. Ni timu kongwe kama ilivyo klabu ya Coastal Union. Kwa sababu Yanga ni 1930 na kitu. Coastal Union ni 1948, sio? Kwa hiyo ni klabu ambayo ina miaka 70 na kitu hivi, sio? Sasa huwezi kuitoa Coastal Union kwamba si klabu kongwe katika ligi hii ya Vodacom Tanzania bara, sio? Kwa hiyo mimi nilidhani kwa ukongwe wao, kwa heshima na nidhamu kama za timu nyingine, wao wangekuja kwa heshima na nidhamu kama zinavyokuja timu nyingine, kwamba tunakwenda katika klabu kongwe, klabu ambayo ni ya zamani, mabingwa 1988, sio? Unajua hata ukiwa bingwa mwaka 1100 au bingwa 1001 ni bingwa tu, kwa sababu upo katika historia ya ubingwa. Lakini tofauti na wao walivyo. Scenario ya jana kimsingi ni kwamba mechi inapochezwa Tanga, taratibu ni kwamba wanaohodhi uwanja, mapato na kila kitu ni klabu ya nyumbani. Kama vile wanavyohodhi Yanga wakiwa Dar es Salaam, mapato ni ya kwao, ulinzi ni wa kwao na kila kitu ni cha kwao. Kwa hiyo ni vivyo hivyo tukienda Shinyanga, kwa maana Mwadui watahodhi kila kitu kule kwao, sio? Tukienda Bukoba, umenifahamu, ina maana wale Kagera watahodhi kila kitu kwa, na sisi hatuulizi wala hatuna nafasi ya kusema kwamba tumekuja hapa si ni makomando. Mpira hauna makomando, mpira hauna wanaharakati, mpira una wachezaji na walimu. Sawa? Sasa jana tulikuwa na press conference pale Mkwakwani ya bodi ya ligi. Kwa hiyo wakatakiwa kocha, mchezaji pamoja na msemaji wa klabu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shughuli nyingine za maandalizi ya mechi, lakini bahati nzuri sana wakati muda umefika wa press wakawa tayari wameshakwenda. Mchezaji alitangulia na kocha akawa anafuatia. Sasa bahati mbaya mchezaji amekwenda pale anataka kuingia kwenye lango kuu ambako ndiko press inafanyika ndani, wale watu wakamzuia kwa muda mchache sana. Wakati yule bwana anataka kujieleza kwamba nimekuja kwenye press na hivi na hivi, mimi ni mchezaji, lakini wameshamharasi wakati huo, wameshamkucha kucha tayari na vitu kadha wa kadha. Akatokea mwalimu Juma Mgunda, lakini kwa sababu wanamfahamu Mgunda ni mkorofi, walichokifanya ni kwamba wakafungua geti na Mgunda akawaambia maneno mabaya mabaya pale wakina zao. Mimi nakwenda pale kwa maana kwamba niende kwenye press, wale watu wakanizuia, hawanifahamu. Sasa unajua wale sio kwamba unajua, of course nafikiri si makomando. Unajua makomando shughuli yao sio mpira. Makomando si unajua shughuli yao ni wapi. Kwa hiyo walicholeta wale ikawa ni kwamba we ni nani? Sasa unajua mimi na mimi ni mtata kidogo. Yaani ilipokuwa kwamba we ni nani? Lazima na mimi niwajue wao ni kina nani wanaonihoji mimi ni nani. Sio? Kwa hiyo yani Baada ya kuona kwamba kuna sintofahamu inataka kujitokea na lingetokea tukio baya sana, lakini tu Mwenyezi Mungu aliepusha hivyo vitu, sio? Baada ya baadhi ya watu wao kuja wanaonifahamu sasa, bwana huyu ni kiongozi bwana, kuna hivi kuna hivi kuna hivi, kwa hiyo ikatokea hiyo vitu, umenifahamu bwana. Kwa hiyo wakaniachia nikaenda kwenye press ni hivyo. Lakini bado nikatafsiri kwamba kwani hawa wana mamlaka gani ya kuja Mkwakwani kuzuia mageti kwamba watu wasiingie kivipi? Lakini mimi nikavuta tu kumbukumbu kwamba hawa hawako kifootball, hawa wako katika imani za kishirikina. Which nikawaambia wakati natoka kwamba kama uchawi unafanya kazi katika mpira, mimi nafikiri Nigeria angekuwa mabingwa wa dunia, kwa sababu kila sisi tulivyokuwa wachawi Nigeria wanatuongoza katika hiyo tasnia ya mambo hayo, tunaona kwenye mamuvu yao the way hivyo, umenifahamu bwana. Lakini wakatafsiri kwamba natafuta kiki sio na hivi na hivi. Nikamwambia brother, mimi sitafuti kiki, mimi mwenyewe ni kiki automatically. Natafuta vipi kiki kwa sababu ya wajinga kama hao? Lakini lile tukio tumelitafsiri ni tukio la kishamba. Huwezi kwenda nyumbani kwa mtu ukajifanya we ndio baba, we ndio mama, we ndio shangazi, we hivyo, sio? Tukatafsiri ni ushamba. Yaani matukio wanaoyafanya wale wanaoitwa sijui wanaharakati, mpira hauna wanaharakati, siasa ndio ina wanaharakati. Mpira hauna makomando, jeshi ndio lina makomando. Sawa? Hivyo, lakini tuliwaambia tutawafunga kwa sababu Yanga ni timu ya kawaida na hawajui mpira. Yanga hawajui mpira brother, nakwambia. Ziko timu zinajua mpira.
Mfano
Sitaki niseme timu gani. Mfano Coastal Union.
inajua mpira nani?
Coastal Union inajua mpira.
Msijua mpira
Yanga jinsi mmeona. Kwa sababu hebu twende kwenye uhalisia. Goli ambalo Yanga wamepata, it is a real, ni goli halali.
niambie nikusikie. Watanzania kusikie.
Brother, bahati nzuri siku hizi unajua aliwahi kusema marehemu Ruge kwamba vitu viwili vinatakiwa viheshimiwe sana na viogopwe. Wa kwanza Mungu, wa pili teknolojia. Sawa? Na maana hii Azam TV wanaonyesha ule mpira, sio? Kabla haja kwenda kufunga mfungaji. Yes, kamsukuma beki wa Coastal Union na akaanguka. Sawa eh? Na baada ya kumsukuma kuanguka, golikipa amenyaka ule mpira, ametoa ule mpira, umenifahamu? Naye akachezewa rafu vile vile. Yaani mkiangalia ile mtaona, sio? Lakini sisi sio walalamishi kulalamikia refa, sijui linesman, sijui nini nini. Hatuko hapa katika hilo. Walikomboa. Walifanya nini?
Walikomboa.
Walikomboa. Lakini tukaonyesha kwamba hii ni Tanga na mpira ndipo ulipozaliwa kama penzi alivyozaliwa.
Wacha wewe. Mkaonyesha.
Lile goli
La kwenu la pili au goli lipi?
la pili ambalo limetoboa nyavu.
Limetoboa nyavu.
Limetoboa nyavu. Limefanya nini?
Limetoboa nyavu.
Au nyam kuona.
Na ndio goli ambalo limekuwa limetengeneza historia kwamba Yanga anafungwa kwa mara ya kwanza kwenye VPL msimu huu.
Na ndo nasema ni goli kwa sababu unajua kuna matukio ya kihistoria yametokea Mkwakwani leo. La kwanza,
La kwanza
penalty iliyonyakwa na golikipa wangu Abubakar Abbas hakutoa, kainyaka, kachukua kaficha.
sio kudaka kanyaka.
Amenyaka, ameichukua kaficha penalty. Na mchezaji wa kimataifa wa mabilioni kibao.
Wacha wewe.
Tukio la kwanza la kihistoria.
La kihistoria limeandikwa leo. Tukio la pili la kihistoria
Tukio la pili la kihistoria, mchezaji yule ambaye kasajiliwa kwa pesa nyingi huko na utopolo, sio? Badala ya kufunga goli la motion nzuri, kacheza rafu mara mbili, kamchezea beki, kamchezea na kipa, ndo akafunga.
ndo akafunga. Historia namba 2 hiyo.
Historia yani inajiandika katika historia namba 2.
Historia namba 3
Goli lililofungwa la kutoboa nyavu lilifungwa miaka 35 iliyopita.
hapa Tanga.
Goli kama la kutoboa nyavu miaka 35 iliyopita.
Na nani alifunga miaka 30 iliyopita?
Sikumbuki sana, nafikiri sikumbuki sana, lakini nilikuwa mdogo mdogo kwenye miaka 87 80 hiyo.
Kadhaa hivi.
Kwa ukipiga hizo mahesabu
Kwa takriban miaka 33.
huyu mlikuwa mkimhoji hapa sasa hivi anajua historia vizuri, ile goli kafunga nani. Mimi nilikuwa mdogo.
Na leo hii leo hilo limefungwa tena na Mudathiri.
Na Mudathir.
Historia tatu zimewekwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Mkwakwani kuna matukio matatu ya kihistoria ambayo leo yamewekwa. La kwanza, mchezaji wa kimataifa alionunuliwa kwa mabilioni, sio kukosa, penalti yake imenyakwa brother.
Anakosa penalti. Haijadakwa.
Yani sio imetolewa, imenyakwa, yani uficha.
Ameuficha kabisa.
Historia ya kwanza.
Historia ya
La pili, mchezaji alionunuliwa kwa billions ya pesa, umevaa bwana, amefanya faul mara mbili ala kabla hajafunga.
amefanya foul kabla hajafunga. Mara mbili kabla hajafunga. Na historia tatu, mpira umepigwa umechana nyavu.
Umechana nyavu 30 na kitu imepita.
Goli takriban miaka 30 hapo nyuma. Historia nne, hilo ndo goli lilofanya Yanga anafungwa leo katika vipi mchezo wa kwanza na kuongezea hiyo.
Unaniongezea basi nikwambie tu kwamba Tanga kuna vibao vya karibu, hakuna vibao vya kwaheri.
Na jioni ya tabu mimi jamani, ndaondoka chief kweli. Sasa nataka uniambie tuje kwenye mchezo wa leo. Umenipa picha ya mchezo wa jana, matukio kabla ya mchezo na nini na nini. Coast anapata ushindi wa goli 1-0. Ukirejelea michezo miwili ya VPL, Coast hajafanya vizuri. Ukikumbuka mchezo wa FA na EF mmeshinda kwa matokeo mazuri. Shida ya Coast, mpo nafasi ya 13 kabla mchezo wa leo. Kwa msimu huu Coast imekuwa inachechemea sana. Shida ni nini?
Brother, kwanza nirekebishe.
Rekebisha bure.
Narekebishe kwa sababu Coast hatuchechemei.
Msimu uliopita mlikuwa ni timu moja bora sana hadi kwenye top 4 mnapambania, umesahau?
Vizuri vizuri sana. Coast hatuchechemei isipokuwa katika ukuaji wa mpira Tanzania. Yaani sasa hapa tunaongelea technically. Katika ukuaji wa mpira Tanzania, kwanza vijana wengi walioingia katika industry ya mpira kwa maana ya wachezaji wamekuwa na userious ya kuwa mpira ni fedha. Mpira ni ajira la kwanza. Kwa hiyo timu zinazoshiriki ligi kuu, ukiacha hizi timu ambazo zinachukua mapro kutoka huko nje, lakini tumeona kwamba tuna wachezaji wa ndani ambao wana viwango vizuri vya kuridhisha katika timu tofauti tofauti zinazoshiriki ligi kuu. Hiyo imepelekea ligi hii kuwa ligi ya kwanza ngumu katika msimu huu, katika hii karne ya 21 kwa ligi hii ya Vodacom Tanzania. Kwa sababu angalia mpishano wa points ambazo timu zimepishana. Na ukishinda, ukifungwa au ukipoteza unakuwa nafasi ya ngapi, na ukishinda unavuka kwa nafasi ya ngapi. Hatujapishana pointi nyingi sana na timu nyingine. Hii ni kuonyesha jinsi gani ya kuwa ligi ya Tanzania ina ushindani wa hali ya juu. Wakati sisi tukijiandaa, unajua msimu uliokwisha umesema kwamba tulikuwa katika top 4, top 5 tunapambania huko. Ni kwa sababu gani? Timu ile ambayo ilipanda daraja mwaka 2018 kuingia katika msimu wa 2018 2019 ilichukua watoto wengi sana. Na tukawa tunaambiwa tumesajili watoto wa shule chini ya Mwalimu Juma Mgunda. Lakini ni kikosi ambacho kilitengenezwa kwa muda mrefu na matokeo yake ndio maana unaona timu hizi kama Yanga wakapata kumchukua mtu anaitwa Mwamnyeto. Mwamnyeto hakuwahi kucheza ligi yoyote ile pale ya Tanzania, ligi yote kubwa hapa Tanzania, zaidi ya hizi ligi za mchangani mchangani, lakini tuliwainua, tuliwaraizi wale watoto kutoka katika sehemu walizokuwepo tukawaweka pamoja. Brother, matokeo yake tumemchukua Ame kutoka Pemba. Ame alikuwa si mchezaji anayefahamika, sio? Wakina goalkeeper Sudi yule Dondola, sio? Ambaye sasa hivi yuko KMC. Yaani tulitengeneza na ndio nira ya Coast. Coast ina ni kama vile academy, yani football academy. Brother, Coast ndio naweza kuambia ni timu pekee ambayo imetoa wachezaji wengi sana ambao wanacheza katika ligi kuu ya Vodacom na wako nje mpaka sasa, kwa sababu kule Kagera tuna mtu anaitwa Mwita Gereza, ametoka Coastal Union. Yuko mtu anaitwa Ali Ufudu, ametoka Coastal Union. Wako akina Mapara wako African Sports huko. Wako akina Semtawa wako Uturuki sasa hivi. Yaani hawa akina Mtenje bado wako Coastal Union. Lakini yani huyu anaitwa nani, alikuwa anacheza Mtibwa, nani huyu? Alikuwa katika under 20 yetu, kijana mmoja wa Kizanzibari anaitwa nani? Jina lake limenitoka kidogo. Lakini alicheza Yanga pia. Jina limenitoka kidogo, lakini okay fine. Lakini nia na malengo ya maneno yangu ni nini? Ni kwamba hata msimu ambao ule msimu wa mwaka jana ambao inasemekana tulikuwa bora
Inasemekana wachezaji mliuza kwa hela nyingi sana.
vizuri sana.
Maana walikuwa bora sana.
Ni kwa sababu gani? Wachezaji walikaa kwa muda mrefu na mwalimu, walikuwa wanafahamiana, tukatengeneza good bond ya timu. Ile collaboration ambayo ilifanywa na mwalimu ndiyo matokeo yake ni vile. Lakini kama mnavyojua kwamba ukiacha kwamba ni masuala ya riski na nini, umenifahamu. Lakini vilabu vikubwa vingi vina desturi na tabia ya kwamba wanapoona wachezaji wazuri na timu inaimarika, lazima waibomoe hiyo timu. Na ndio hivyo. Sio?
Kwa wamewabomoeni.
Hawakutubomoa. Walivyoondoka wachezaji wengine kisoka tunafahamu ya kwamba timu ikivunjwa, kwa maana wachezaji zaidi ya watano wakiondoka. Huyu anaitwa Ayubu Lianga alikwenda Azam. Sudi Dondola aliondoka akaenda KMC. Bakari akaenda Yanga, amekwenda Simba na wengine, umeona bwana, wewe ni hefu dudu, umenifahamu hivyo. Kwa hiyo wachezaji zaidi ya wachezaji watano ambao wako katika first 11 wameondoka. Cha kufanya ni nini? Lazima tuangalie wale wachezaji wa katika timu B na under 20 wakoje.
Leo kuna mtoto anaitwa Abdul Sop, nafikiri mmemuona. Umenifahamu? Yupo katika timu ya under 20, lakini pia ni mchezaji ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya wakubwa, nafikiri wanaingia kambini tarehe 9 kitu kama hivi. Umenifahamu? Tarehe 8. Lile ni zao la Coast brother. Sawa? Sisi hapa tunatengeneza na wengine wanakuja, yani hapa ndo kisimani, maji yanapotoka, wengine wanakuja kuchota, wanakwenda kutumia. Kwa hiyo timu si kwamba ni dhaifu, timu si dhaifu, isipokuwa tumeunda timu baada ya wachezaji wengi kuwauza.
Kwa hiyo timu yenu sio kama dhaifu, si ndio? Ila mmeunda timu mpya kutoka timu iliyoisha.
Alafu na ligi ina ugumu na ushindani.
Ina ugumu na ushindani.
Ndio maana hatuna tatizo la kifedha.
Na masuala ya fedha pia ndani yake. Sasa mimi namaliza nayo wai msikitini. Inasemekana kuna kifungu kikubwa sana kiliahidiwa kwa wachezaji wa Coastal leo wakipata matokeo chanya. Inasemekana kuna mdau wa Coastal alitoa hiyo ahadi na kweli matokeo yakaonekana. Amenunua goli takriban milioni 3, goli 2 amenunua kwa milioni 6, takriban milioni 30 hadi 50 imetoka kwa wachezaji wa Yanga, kwa wachezaji wa Coastal. Nataka uniambie hii ndio leo imefanya matokeo yamekuwa 2-1, ukijibu hili unakwenda nyumbani.
Kwanza
Kweli?
hilo la ahadi. Sitaki niseme kweli au si kweli. Kwanza kwa sababu
Watu wa Coastal wajue duniani ni hivi.
ni hivi. Ahadi zinapotolewa ni lazima tuzitekeleze. Na klabu ya Coastal Union ambacho hamkijui ni kwamba ina wadau wengi, ina watu wengi ambao wanaipenda Coast, umenifahamu, kutoka ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo hicho kilichoahidiwa kimeahidiwa, na hivi tunavyoongea kimeshatoka, na hivi tunavyosema mimi na wewe wachezaji yani sasa hiki ni kipindi cha wachezaji ku celebrate ushindi ambao wameupata.
Wacha wewe. Bila ahadi hiyo naamini matokeo yasingekuwa hivi.
Hayo unasema wewe, lakini tulimfunga Azam hapa tukaidiwa chochote.
Tunaongea na wewe hapa. Na kwa nini huyu mtu kutoa ahadi kwenye mechi na Simba?
Si?
Kwa nini ahadi imekuja mechi na Yanga?
Ni matokeo tu, kwa sababu hata wewe nyumbani kwako si kila siku unamnunulia mke wako vitenge na kanga. Inatokea tu siku mke wako ukiwa una jambo na mkeo, basi unaweza kumnunulia mke wako leo unamnunulia kanga, kesho kitenge, kesho kutwa chupi, hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Coastal dunia nzima.
Bwana, naipenda Coastal Union. Nawapenda sana wachezaji na benchi la ufundi. Lakini nawapenda sana wana Coast. Lakini nampenda sana Mzee Kitendo.
Na timu ishuke.
Haishuki.
Asante sana.